Januari 3 mwaka 2022, tukio la kihistoria katika mkoa wa Mwanza wilayani Magu. Wilaya ya Magu ilipokea bilioni 2.46 kutoka serikali kuu na serikali ya awamu ya sita kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 123 katika shule za serikali za sekondari 26 zilizoko katika wilaya ya Magu. Mkuu wa wilaya ya Magu Salum Kali amewaongoza wananchi pamoja na viongozi wa wilaya ya Magu akiwemo mbunge wa jimbo la Magu Mheshimiwa Bonaventura Desteri Kiswaga, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu Bi Fidelica Myovela, pamoja na mwenyekiti wa halmashauri na katibu mwenyekiti wa CCM wilaya ya Magu Isaac Zabroni wamewaongoza wananchi katika hafla ya kukabidhi vyumba vya madarasa 123 vilivyojengwa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mkuu wa mkoa wa Mwanza katika tukio hili amewakilishwa na Dismas Ngusa Samike, katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, kwa ajili ya kupokea vyumba hivyo. Dismas Samike, katibu tawala mkoa wa Mwanza, ameanza kutembelea na kukagua miradi yote takriban katika shule 6 za serikali ambako miradi imejengwa, na shughuli na hafla nzima ya kukabidhiwa imefanyika katika shule ya Lugeye Secondary School iliyoko katika kata ya Kitongosima. Katibu tawala wa mkoa wa Mwanza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ameafiki kwamba hakika Magu ni wilaya ambayo imebarikiwa viongozi wanaoshirikiana katika kuchapa kazi. Akiwa katika shughuli hiyo kupokea vyumba hivyo 123, amepongeza jitihada na namna viongozi wa wilaya ya Magu wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Magu wameendelea kuwa wamoja katika kusimamia utatuzi wa changamoto na kero za wananchi. Hii ndiyo Magu ambayo ni ya mfano, imetajwa na katibu tawala wa mkoa wa Mwanza.
Wasiopenda maendeleo na watu wasioitakia mema nchi yetu. Awamu ya sita inaendeleza kazi ile ile ya awamu ya tano, kama ambavyo ilani yetu inazungumza kwamba watoto wote watasoma bure. Wananchi walianza kukata tamaa, wakaanza kusema uwezo hatuna, watoto sasa wakavua hata samaki. Hapana, wanapotoshwa. Kazi ni ile ile, ndio maana ya kazi iendelee na mwendo ni mdundo. Pigeni makofi kwa rais wetu. Nimeona niseme hivi, lakini nikuombe tufikishie salamu sasa kwa mkuu wa mkoa mwenyewe. Ameshiriki kikamilifu na rais hakukosea kumteua kumleta Mwanza. Ameshiriki kwanza mwanzo kuchimba msingi ya madarasa yote kwenye wilaya yetu ya Magu. Gabriel oye! Pigieni makofi mkuu wetu wa mkoa. Tukushukuru wewe kwa usimamizi mzuri. Wewe ndiye mkuu wa watumishi kwenye mkoa wetu. Wewe ndiye Asama Suluhu ambaye wewe ndo accounting officer. Wewe ndio unasimamia fedha zote za mkoa wa Mwanza na mapato na matumizi yake. Tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais hakukosea kukutuma Mwanza ili uje utusaidie wana Mwanza. Mungu akubariki sana. Tufikishie salamu mkuu wetu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi wa usalama. Kwa kweli tuko pamoja, inachapa kazi. Mimi sikuhangaika kukagua madarasa, nilijua kamati ya ulinzi na usalama ipo barabara inafanya kazi nzuri. Tufikishie salamu mkurugenzi wetu pamoja na timu yake wakuu wa idara na watendaji wote mpaka mwisho, wamefanya kazi kubwa. Lazima tuwashukuru, kuwapa moyo na kuwapongeza. Tuko pamoja na wanafanya kazi vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisiwe mwingi wa maneno. Watu hawa na mkutano huu ni wa kwako na wanataka wasikilize maneno yako, lakini niseme hivi, mmetupa heshima wananchi wa Lugeye. Sisi ndo tumekuwa wawakilishi wa wilaya hii yote, kukabidhiwa madarasa yote ya wilaya ya Magu yakabidhiwa Lugeye. Jipongezeni, mipongeze serikali yetu. Lugeye oye! Tore hamo na tore hamo mbo. Wabeje kundegeleka.
2021, ikiwa ni fedha za Uviko 19 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 123 pamoja na madawati zaidi ya 4920. Lengo mahususi ni kuhakikisha kwamba mwaka 2022 Inatosheleza madawati kwa kuakizi wanafunzi wote waliofaulu darasa la saba kwenda kidato cha kwanza. Halmashauri ya wilaya Magu inahitaji vyumba 156 vya madarasa kwa ajili ya wanafunzi 7780, wasichana wakiwa 3964 na wavulana wakiwa 3816 watakaojiunga na kidato cha kwanza mwezi Januari 2022. Hata hivyo, vyumba vilivyokuwepo kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza ni 81, upungufu ulikuwa ni 75. Kukamilika kwa ujenzi wa vyumba 123 unatosheleza mahitaji ya vyumba vya madarasa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza 2022 na ziada inabaki madarasa 48 vitakavyotumika kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha pili, cha tatu na cha nne, cha tano na cha sita katika shule ambazo zina A level. Ndugu mkuu wa mkoa, mgeni rasmi, katika utekelezaji wa vyumba 123 vya madarasa kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 460 kilichopokelewa hadi tarehe 31 mwezi wa 12 2021, jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 387 laki 4 elfu 5 na 780.12 zimetumika na kubakiwa na shilingi milioni 72 laki 5 94 219.88 pamoja na vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 59 laki 333 elfu 67.08. Fedha hizi zikibaki pamoja na vifaa vilivyobaki, tunaomba vitumike kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya walimu, ofisi za walimu, ukarabati wa majengo yaliyochakaa na ukamilishaji wa maboma kulingana na mahitaji ya kila shule, yakisubiri wanafunzi tarehe 17 mwezi huu wa kwanza waje waingie wasome. Naomba nikukabidhi rasmi, karibu sasa.
Lakini mimi hapa namwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi ni katibu tawala wa mkoa wa Mwanza. Namwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi, ambaye amesafiri kwenda Dar es Salaam kwa wito wa kikazi. Kwa hiyo niko hapa kama mwakilishi. Na asubuhi nilipokuwa naongea naye, alipokuwa ananituma kuja kupokea haya madarasa, aliniambia nifikishe salamu za pongezi. Alisema anawapongeza sana wanamagu kwa kazi nzuri ambayo mmefanya na kukamilisha ujenzi huu kwa wakati. Agizo la serikali lilikuwa ni kukamilisha ujenzi wa madarasa tarehe 31 Desemba 2021. Kwa hiyo leo hii mnanikabidhi madarasa ambayo mmeyakamilisha ndani ya muda uliokuwa umepangwa. Kwa hiyo hongereni sana wanamagu. Jambo la pili, tunawapongeza walimu ambao kwa namna pekee wamejitoa kusimamia ujenzi wa madarasa haya. Ukweli kila shule tunayoenda tunajiuliza hawa walikuwa wamesomea uhandisi au ni walimu tu wameamua kujitolea kwa hali na mali kufanya usimamizi kwa madarasa ambayo tunayaona hivi sasa. Kwa hiyo walimu, hongereni sana. Juhudi zenu hizo zimetupa picha nzuri katika taaluma yetu. Sasa hivi nyie sio tu kuwa ni wanataaluma wa walimu, bali pia wengine hata humu mmekuwa wahandisi. Lakini tunawapongeza pia wanamagu. Pale mwanzoni asubuhi nilitoa pongezi nikasema kati ya mambo ambayo tunajivunia Magu ni ushirikiano wa viongozi wenu. Mna viongozi ambao wanashirikiana kwa karibu sana, kuanzia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mwenyewe, mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi, lakini tuna mbunge na tuna mwenyekiti wa halmashauri na tuna madiwani. Hata nilipokuwa nikimwangalia diwani wa hapa anaonyesha tu ushirikiano kwa jinsi anavyoonekana na hata alivyosalimia anaonyesha ushirikiano.
Kwa hiyo kwa namna pekee nawapongeza sana wanamagu. Viongozi mliowachagua kusema kweli wanawawakilisha vizuri na wanashirikiana. Maeneo mengine unakuta viongozi wanakuwa na utofauti. Hali ni tofauti Magu, kiasi kwamba tunatamani tuwachukue baadhi ya viongozi huko tuwalete waje wajifunze Magu. Kwa nini Magu wana ushirikiano wa namna hii? Kwa ushirikiano huu kama wakiendelea hivi mtafika mbali, kwa sababu panapokuwa na majungu hakuna maendeleo. Unapokuta viongozi wamegawanyika, kila mmoja anashikilia njia yake, hakuna maendeleo. Lakini viongozi wanapokuwa na dira ya pamoja na wanaenda katika msimamo mmoja, basi tunaamini kuwa Magu mtasonga mbele zaidi. Hongereni sana. Pia kwa namna pekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais ambaye kwa hapa Magu ametuletea shilingi bilioni 2 milioni 460. Tunamshukuru sana. Kwa fedha hizo zimetuwezesha kujenga madarasa 123 katika shule 26 za wilaya yetu ya Magu. Madarasa haya tumeelezwa atachukua wanafunzi zaidi ya 6,000. Na fikiria sasa madarasa yote yaliyojengwa yana ubora kama haya ambayo mnayaona hapa mbele yenu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizo alizotoa. Sisi katika mkoa wa Mwanza tumepokea shilingi bilioni 20 na milioni 500. Na zote hizo zimetumika kujenga madarasa 1017. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu itatusaidia vijana wetu waweze kusoma katika mazingira mazuri na kuweza kupata elimu iliyo bora. Lakini sio hivyo tu, tumeletewa shilingi 940 milioni ambazo zinatumika kujenga shule mbili maalum. Pale Buhumbi tunajenga shule maalum kwa thamani ya shilingi milioni 470, lakini Magu mjini tunajenga pia shule nyingine maalum ambayo itakuwa na thamani ya shilingi milioni 470. Hii ni mbali na zile fedha nyingine ambazo tunatarajia kupata kwa ajili ya kujenga shule kubwa ya boarding ya kimkoa hapa kwenu Magu, ambayo Mheshimiwa mbunge ameisema. Lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya vituo vya afya. Pale Kisesa kuna shilingi milioni 400, lakini Shishani kuna shilingi milioni 250. Lakini pia pale kwenye hospitali yetu ya wilaya tumepewa shilingi 164 kwa ajili ya kujenga maabara. Kwa vyote hivi tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha hizi ndani ya mwaka mmoja ambao amekuwa madarakani. Lakini ilikuwa tuna wito kwa yale mapungufu ambayo tumeyaona, yale mapungufu madogo madogo, tulikuwa tunaomba viongozi wa shule myarekebishe. Kuhusu change, nawapongeza sana kwa matumizi mazuri ya fedha, lakini hizi fedha mlizozibakiza zisitumike katika ukarabati. Narudia, hizi fedha zisitumike katika ukarabati. Mfano hapa tumeelezwa kuwa zimebakia nondo, zimebakia mabati, zimebakia gypsum board. Alafu ukiangalia jengo la utawala linalotakiwa kukarabatiwa halitaji hata nondo. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea upoteaji au upotezaji wa rasilimali tulizozibakiza. Wakaguzi watakapokuja wataangalia hizi fedha zimefanya kazi gani. Kama mmebakiza, basi jenga hata ofisi ya walimu au jenga hata matundu ya choo ili watoto wanapokuja wawe na vyoo vya kutumia. Sio muanze kufanya ukarabati mseme hizi hapa, hili jengo tulitumia kupaka rangi, hili jengo tulitumia kufanya hivi. Sasa sisi tutajuaje? Labda fedha zingine zilishatumika katika hiyo shughuli. Wewe unakuja unaanza kutuonyesha kuwa fedha hizi zilizobaki basi umezipeleka hapo. Kwa hiyo hizi fedha zitumike katika kujenga kitu kipya. Kama mnajenga ofisi ya walimu, mmeona kuna mapungufu, basi mwanze kujenga ofisi ya walimu. Au kama mmeona kwenye shule hii haiwezi kutosha ofisi za walimu, basi mnaweza mkatengeneza matundu ya vyoo ili hao watoto wanapokuja wawe na vyoo vya kutumia. Ndugu wananchi, naomba kwa mara nyingine nizidi kuwapongeza kwa sababu leo hii tulipokuwa tunakagua shule tuliulizana na mheshimiwa mbunge Kwa tunaulizana kipindi ambacho yeye amesoma, akanionyesha na baadhi ya madarasa aliyokuwa anasoma. Kusema ukweli, yale madarasa, afu kaja kuona madarasa ya namna hii yanahamasisha hata kwenye uzazi. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa naomba baada ya kutamka hayo niseme kuwa nipo tayari kuyapokea madarasa ambayo yapo mbele yangu na ambao nimekabidhiwa, nami nitafikisha hizi salamu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kwa sababu ameenda Dar es Salaam kwa wito, basi nitamuomba azifikishe salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante.